Maria, mguu wake umeanza kama kupinda, umeanza kama kupinda, amepata shida kwenye mguu. Ulimwengu wa roho, awe hapa au nyumbani, unajua hilo jina liko familia, unalifahamu, unajua hilo jina unalifahamu. Mguu wake mmoja una shida, na kwa maana hiyo umeanza kupinda. Bwana Yesu asifiwe. Yes, yes, unaweza ukafanya haraka sana.
Mtu wa Mungu, mama huyu anathibitisha unabii wa jina Maria, anasema Maria ni mtoto wake, anasumbuliwa na tatizo la mguu, anahitaji msaada wa kinabii.
Mwanangu Maria Kirundi kikumbaba.
Kumbaba,
Mguu wake wa kulia mtoto wake unauma.
weka makofi kwa Yesu. Haleluya. Mama ana imani, ana imani. Unaweza ukavua nguo moja niombe. Maria yuko wapi?
Iko Lilongwe. Iko Lilongwe.
Malawi.
Malawi.
Tafuta nguo ambayo utampelekea. Itakapomfikia tu nitakachokiomba ataponyeka. Haleluya. Ponyeka Maria. Maria anaenda kufanyaje? Kuponyeka. Uitunze imani. Ndanga fijo. Lebo tasha mari bopori ya basanamo. Kuna mtu anaitwa David. Amekuwa na waskari, naona maaskari, naona maaskari, naona maaskari, naona maaskari. Kuna neema ambayo Mungu anataka aiweke, kama ni mume wako au ni nani au ni kaka, bali naona jina David alafu anahusiana na maaskari. I don't know kama unaamini ninachokisema. So haraka sana.
Anathibitisha unabii wa jina David, anasema yeye ni askari, lakini ni askari ambaye ameshaacha uaskari.
Wewe ni David, sio nani? Sio Musa.
Naitwa David.
Una uhakika?
Ndio.
Sio Musa wewe.
Naitwa David.
Naona kumbe David nimesema anahusika na mambo ya nini?
Uaskari.
Au nimesema migodi?
Uaskari.
Ah?
Uaskari.
Najua Yesu anaongea kweli.
Weka makofi.
Amen. Amen. Unamtumikia Mungu vizuri sana wewe mtu. Ah? Si ni kweli?
Amina. Amina.
Una jitihada, lakini mambo bado hayaendi vizuri.
Ndio.
Mungu anakukumbuka.
Amina.
Ukaweka mikono hivi, iweke pamoja kama aha. Baba, kile ulichokikusudia kwa David kwa sababu ya utumishi ulionionyesha tangu akiwa huko nyuma mpaka sasa, shetani amemzuia upate baraka, lakini wakati wa yeye kubarikiwa umefika. Umesema utabariki kazi ya mikono ya David. Kuanzia dakika hii ninaweka sumaku ya kuvuta utajiri, kuvuta neema ya mpenyo kwenye shughuli na connection ya watu sasa hivi. Receive it in the mighty name of Jesus Christ. Pokea neema juu ya neema. Receive it. Ona neema hiyo inakuja juu yake. Weka makofi kwa Yesu. Weka makofi kwa Yesu. Weka makofi kwa Yesu. Power. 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 Jesus, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yes, tayari. Weka makofi, ameshapokea. Unachukua. Tunapokea ulimwengu wa roho. Naona mwalimu Ilembula, naona herufi ala Ilembula, sijui ni wapi, lakini ninaona hivyo vitu. Naona herufi ala. Unaweza ukamwamini Yesu na ukapata muujiza wako. Nani anafahamiana David au Daudi, mtu ambaye anahusika na maaskari na vitu vya uaskari? Kama ni ndugu yako, please unaweza ukamsaidia. Okay, unaweza ukamsaidia akapata muujiza wake ili nikamilishe message hii. Wakati huu tunaongea, namuona mtu ni mzuri sana, ila kichwa chake Kinawaka moto. Amen. Kichwa cha mtu kinawaka moto kwa maumivu. Kinawaka moto. Kinawaka moto. Ni wakati mwingine huwa kinauma ni kama ana. Amen. Amena.
Mtu wa Mungu nabii.
Mnipungie mkono. Amen. Sema tabu. Tena. Amen. Naona kwenye kichwa cha huyu mtu anayewaka moto imeandikwa tabu. Sijajua ni jina au ni tabu anayeipata, lakini kuna kitu kinaonekana ulimwengu leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaitwa Sofia, ni mwalimu, amekuwa na mahusiano magumu sana ya mahusiano. Okay? Mahusiano ya mahusiano hayajao vizuri, anatamani Mungu amsaidie. Nikiwa nataja kesi kama huyu ni ndugu yako, namsaidia haraka haraka sana.
Mtu wa Mungu nabii, mama huyu anathibitisha unabii, anasema yeye ni mwalimu ila anaitwa Mwalimu Makimbula. Sio
Mbula.
Majina ya huku magumu. Mazuri lakini. Ni mazuri lakini. Mwalimu, unataka Mungu akufanyie nini?
Aniponye macho na mbavu zinaniuma.
Haujawahi kuwa pressure? Yeah.
Ila mume wangu alifariki kwa ajili ya pressure.
Alifariki kwa ajili ya pressure.
Alifariki kwa ajili ya.
Kwa ajili, kumbe hata mume wako amekufa kwa sababu ya pressure.
Amina. Naomba Mungu anisaidie.
Si umeona? Mimi na uhakika na ninachosema, sababu yupo hapa anazungumza na mimi.
Amen. Amina. Naomba Mungu anisaidie.
Kumbe mume wako alikufa kwa sababu ya
Pressure.
weka makofi mkutano kwa ajili ya Yesu. Kwa pressure hiyo ni roho ya pressure inasubiri kumtafuta mwingine. Sogea mama. Utakapopona macho na hiyo agano la pressure linavunjika, utaishi. Sema amina.
Amen.
Wangapi wanajua Yesu anataka wapokee muujiza leo?
Amen.
Amen.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Sogea, sogea. Sogea. Huyu. Bwana ione hii familia na ufanye mambo ya ajabu. Pokea uzima wa Yesu aliyekufa msalabani. Tayari tunapokea ulimwengu wa roho. Unajua kwa nini na furaha? Ukiona na furaha tu, nimeona watu wanajibiwa. Yuko malaika anakujibu sasa hivi.
Amen.
Amen. Sema amen. Kuna binti ni mwanafunzi, jina ni kama Susan. Mambo hayaendi, wameshika akili yake. Susan wameshika akili yake kiasi kwamba kuna nguvu tu. Huyu ni binti mwanafunzi ambaye inabidi afunguliwe kwa sababu saa ya Yesu kumkumbuka imefanya imefika. Weka makofi kwa ajili ya Yesu. Anaenda kwa mtu mmoja mmoja.
Mtu wa Mungu nabii, mama huyu anathibitisha unabii, anasema mtoto wake anaitwa Susan na shuleni mambo yake haendi vizuri, anaomba msaada wa kinabii.
Aende vizuri. Yuko sehemu gani? Mtoto
Kasumulu. Kasumulu.
yuko Kasumulu. Maana yake inahitajika ushike kichwa kwa niaba yake. Lebudusama ribuya mantlokusapara. Susan, Susan, funguka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Weka makofi sasa Yesu. Weka makofi. Ni kama mama yako alifariki anaitwa Joyce au wewe unaitwa Joyce. Kuna roho ya mauti kwenye familia ambayo inatakiwa tuikatie maagano isiendelee. Ikatie maagano isiendelee.
Mama yangu anaitwa Joyce alifariki.
Alifariki.
Naomba msaada.
Hebu ona. Sogea. Mamre tarabasukaraponesha. Sikiliza. Niangalie binti. Look at me. So gracious. Binti mzuri, una sura ya maombi. Hamtakii mfe kwenye familia. Mwisho ile agano. Baba, ukainue utumishi wake, lakini ukawaponye watu familia yake.
Yes.
Wakati huo mbingu zifunguke, zinapoingia yeye nguvu zikaguse familia yote. Tunanyamazisha mbegu isizae matunda. Vifo ambavyo havijaagizwa na Bwana ninavisemesha